Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Uongozi wa Bunge, wewe mwenyewe Spika, Naibu Spika, Katibu wa Bunge, kwa kufikiria kuleta mswada huu, kuleta azimio hili mbele ya Bunge leo. Ninawashukuru sana kwa maono haya. Mheshimiwa Spika, napenda kumpongeza mtoa hoja. Umeitoa vizuri na hoja yako imenyooka. Mheshimiwa Spika, mimi ni mhanga wa hoja hii. Mimi Mheshimiwa Spika, kama unavyojua, ilibidi nijitenge kwa wiki mbili kwa sababu nilimpoteza rafiki yangu mpenzi, sijui kama ni kwa ugonjwa huu au kwa magonjwa mengine. Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika, wewe uliniangalia vizuri mpaka baada ya wiki mbili nimeendelea kufanya kazi kama walivyonituma wananchi wa wilaya ya Chunya. Mheshimiwa Spika, kwa kuwa azimio linasema Mheshimiwa Rais yeye ametumia mbinu tatu kubwa kupambana na janga hili. Ya kwanza alitumia mbinu za kisayansi, alimtumia Mwenyezi Mungu. Ya pili mbinu za kisayansi. La tatu mbinu za Kiafrika, mbinu za Kitanzania. Naomba kwa ruhusa yako Mheshimiwa Spika nianze na neno la Mungu kabla sijaendelea. Kwa ruhusa yako Mheshimiwa Spika, nasoma neno ambalo nilisoma hata wakati nachangia hoja ya Mheshimiwa Waziri Mkuu. Kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili mlango wa 7 mstari wa nianzie wa 11. Anasema, kwa msaada wa Mungu nasoma Mheshimiwa Spika. Hivyo Selemani akaimaliza nyumba ya Bwana na nyumba ya mfalme na yote yaliyomwingia Selemani moyoni mwake ayafanye nyumbani mwa Bwana na nyumbani mwake mwenyewe akayafanikisha. Bwana akamtokea Selemani usiku. Mungu akamtokea Selemani usiku akamwambia, nimesikia ulioyaomba na mahali hapa nimejichagulia kuwa nyumba ya dhabihu. Anasema Mwenyezi Mungu sana Selemani, nikizifunga mbingu isiwe mvua, mimi Mwenyezi Mungu, tena nikiamuru nzige kula nchi kama nzige waliovamia mwaka huu, au nikiwapelekea watu wangu tauni kama corona tauni. Sasa naendelea, ikiwa watu wangu niliowaita kwa jina langu wakijinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso, basi na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Mheshimiwa Spika, baada ya janga hili kutupata, nchi nyingi za wakubwa mbinu yao kubwa ya kwanza ilikuwa ni kufunga mipaka na kuwafungia wananchi wao ndani ya majumba yao, na wakataka dunia nzima iige hiyo hiyo, iige kufunga mipaka na kuwafungia wananchi wao ndani ya majumba kwa miezi miwili mitatu. Kwetu sisi kwa Afrika wakawa wanatuletea na vifaa vya kutumia ambavyo hatujui vimetoka wapi. Pia wanatu entice tuchukue mikopo ya kupambana na janga hili, badala ya kutupa misaada, mikopo. Mheshimiwa Rais alikataa. Alikataa kufuata kwao, kama nilivyosema azimio, akafuata kwake, ambayo yana sababu za msingi nyingi tu kama nilivyosema azimio. Niongeze sababu zingine tatu nne kama nilivyosema azimio. Watanzania wengi hapa kwetu hapa ni dei waka, unawafungia ndani ya nyumba, ina maana unawaua. Anataka apate shilingi 2000 kwa leo apeleke nyumba akale, alafu au unawafungia ndani ya nyumba. Ya pili, Mheshimiwa Rais alisema wakati huu kwetu hapa Tanzania wakati wa kilimo, tunalima tupate mavuno, mazao ya kula mwaka kesho na yake inayofuata. Unawafungia ndani ya nyumba wakulima ili mwaka kesho njaa ije ituue. Alikataa Mheshimiwa Rais. Pia Tanzania Mwenyezi Mungu ametubariki sana. Tumezungukwa na nchi 8. Tuna bandari yetu, tumezungukwa na nchi zaidi ya 8. Mheshimiwa Rais, kama tukifunga mipaka tutawatesa wananchi wa nchi hizo 8. Akakataa. Mheshimiwa Spika, pia Mheshimiwa Rais anasema lockdown hii mpaka lini? Kwa sababu ugonjwa huu umekuja tunao utakuwepo. Ndio maana Mheshimiwa Rais akatumia mbinu zake kama azimio linavyosema. Mheshimiwa Spika, tumeiga mno. Mimi nampongeza sana Mheshimiwa Rais. Tumeiga mno. Tumeiga kutembea, tumeiga kuvaa, tumeiga kusema, tumeiga hata kula chakula kwa umma, unakula samaki kwa umma na kijiko, unakula kuku kwa umma na kijiko. Tumeiga Mheshimiwa Spika kwamba kwenye sherehe au kwenye harusi unavaa nguo nyeupe, kwenye msiba unavaa nguo nyeusi. Tumeiga. Tumeiga, wanatusokomea, wanatusukumia tu.
Rangi yetu nyeusi, kwenye msiba tunavaa nguo nyeusi, kwenye sherehe tunavaa nguo nyeupe. Ifike mahala Mheshimiwa Spika tubadilike. Mashera ya harusi yawe ya bluu au meusi au mekundu. Tubadilike. Na au kijani. Mheshimiwa Spika, tunajua kabisa kwamba historia ipo inasema. Hawa wakubwa hawa tunajua kabisa kwamba kuna mabara mawili matatu ambayo sio ya kwao, waliyavamia wananchi wa nchi zile, hawajui walikowapeleka, wako wanatanua huko. Sasa hivi baada ya kuona huko kumejaa kwenye mabara ambao walinyang'anya, macho yao yako Afrika. Watatumia kila mbinu kama alivyosema Mheshimiwa Rais, wanatupa vifaa ambavyo hujui vimetoka wapi. Wanataka ardhi yetu, wanataka rasilimali zetu. Kwa hiyo Waafrika naomba tuamke, tujue kwamba watu wanataka nchi yetu. Mheshimiwa Spika, Bwana Yesu alikozaliwa hawakumtambua, mpaka leo hawamtambui. Wao wanasema kwao watakuja, na utaona kwamba wanavyoishi wana matatizo sana mpaka kesho kutwa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikozaliwa walimkataa akakimbia, wakampokea kwingine. Mheshimiwa Spika, umeona nchi nyingi hapa Afrika, wanataka waongozwe na Rais John Pombe Magufuli. Nchi nyingi hapa Afrika wanataka wangekuwa na rais kama Dr. John Pombe Magufuli. Mheshimiwa Spika, wa Tanzania Mungu ametupa kifaa hiki tukitumie, tusiye tukawa kama wenzetu. Mheshimiwa Spika, nimalize kwa kuunga mkono 100% azimio hili, lakini vile vile niseme Mheshimiwa Spika kwa lugha ya kwako, muwaha mulungu dahavyeka kachipela mtemi mswanu chimtuma mile sandeni.
Sikujua kama seneta anafahamu Kigogo. Amekiongea vizuri sana. Kwa Mwenyezi Mungu ametupatia mtawala mwema. Tumshukuru Mungu na tushirikiane naye. Asante sana Mheshimiwa Seneta, na tunashukuru sana kwa mchango wako mzuri sana. Mheshimiwa Hamidu Bobali atafuatiwa na Mheshimiwa Joseph Selasini, Baba Paroko.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana kwa kunipa fursa hii kuweza kuchangia azimio la kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa namna alivyoshughulikia janga hili la corona. Mheshimiwa Spika, kwanza niweke wazi msimamo wangu juu ya jambo hili la corona specifically, mimi ninaunga mkono kumpongeza Mheshimiwa Rais. Na Mheshimiwa Spika, nitatoa sababu tatu kubwa. Lakini kabla sijaeleza kwa nini ninamuunga mkono juu ya jambo hili la corona, Mheshimiwa Spika, mimi bado kijana, nimetoka shule juzi juzi tu na nilisomea masuala ya leadership. Nitataka kunukuu maneno machache aliyasema John Maxwell kwenye sifa za kiongozi bora, leadership qualities. Nitazitaja kwa uchache Mheshimiwa Spika, alizitaja 15 kwa lugha ya kwao: honesty and integrity, confidence, inspire others, commitment and passion, good communicator, decision making and capabilities, accountability, delegation and empowerment, creativity and innovation, empathy, resilience, emotional intelligence, humility, transparency, vision and purpose. Nimezitaja hizi 15 Mheshimiwa Spika, lakini nitazielezea walau chache Kwa namna ambavyo Mheshimiwa Rais ameshughulikia janga la corona. Mheshimiwa Spika, moja ya sifa kubwa ambazo hizi nimezisema ni sifa ya innovation, kuwa mbunifu, kubuni. Na katika sifa ya innovation
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.